Uhuru Kenyatta amewarai vijana wa eneo la Mlima Kenya kujiepusha na kile alichodai ni siasa za ulaghai, akisema kuwa ahadi za wheelbarrow katika ujenzi wa nchi ni zama za ukoloni na kuwa zimepitwa na wakati. Rais vilevile amekashifu siasa chafu za kikabila na kitabaka, akiwasihi vijana kuwajibika katika uamuzi wao wa kujiepusha na uchochezi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa kamili.
Rais Uhuru Kenyatta anazidi kuimarisha ngome yake ya mlimani ikiwa ni stratejia ya kupunguza makali ya ushawishi wa naibu wake ambaye katika kipindi cha miaka miwili iliyopita alivamia eneo hilo kisiasa na kutikisa mihimili iliyozoeleka. Katika siku ya tatu ya ziara yake eneo la Mlima Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amemsuta naibu wake William Ruto kwa kile anachodai kuwa ni kurejesha nchi katika zama za ukoloni kwa kuahidi vijana wheelbarrow kama njia ya kubadilisha hali yao ya kiuchumi.
What this country requires is institutional change. It is a change of mindset. It is a change to liberate our people, their minds, to liberate them, to be able to be self-sufficient and independent. That is what the meaning of true independence is. Not to be dependents.
Akizungumza na vijana wa kaunti tofauti za Mlima Kenya, rais ameonekana kukerwa na vurugu kwenye mikutano ya kisiasa kama ilivyoshuhudiwa wiki iliyopita. Rais ametumia mkutano wake na vijana kupigia chapuo BBI, akisisitiza kuwa ndiyo dawa mjarabu kwa matatizo mengi ya kieneo na kitaifa.
We have laid a solid foundation, a solid foundation that has been built on previous foundations. Don't destroy that foundation in search of false hope.
Huku umaarufu wake ukidaiwa kufifia katika eneo la kati na gumzo za siasa za urithi wake kutanda, rais amesema kuwa licha ya kuwa atakuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za Mlima Kenya, uamuzi wa kiongozi bora utatoka kwa wananchi.
A nation is not about a leader. It is about continuity. Mimi nitaenda mwaka ujao. You must make sure that you protect the gains that we have made so far and you make sure they are added onto, so that by the time you come, by the time you are in the driving wheel, you have a prosperous country.
Rais vilevile amewataka vijana kujihusisha na uongozi na kuwania viti vya kisiasa katika uchaguzi ujao. Melita Oletenges, NTV.